Nipende kukumbusha tu tulichojifunza jana. Jana tulijifunza habari ya saratani, tukajifunza dalili ya saratani ya matiti, lakini pia dalili ya saratani ya ugonjwa ya damu, lakini tukaona tiba pamoja na kinga. Leo tunajifunza tena somo zuri, somo la vidonda vya tumbo. Tunakukaribisha pale popote ulipo. Kama uko mbali na uwanja huu, sogea ili ujifunze vidonda vya tumbo ni nini, ufanye nini ili uepukane na vidonda vya tumbo. Kama tunavyojifunza ya kwamba lifestyle yetu ya maisha inatusababishia magonjwa mengi kwa sababu ya lifestyle. Watu tunabadilisha mifumo yetu. Kile ambacho Mungu anapenda tule na tunywe, sisi tunajiongeza zaidi. Hivyo tunaharibu miili yetu. Vidonda vya tumbo ni michubuko kwenye mfumo wa chakula. Inaweza kuwa sehemu yoyote kwenye koo, sofagasti, tumbo lenyewe au sehemu ya utumbo mkubwa, sehemu ya mwisho ya utumbo. Hapo ikitokea hivyo, tunasema ya kwamba mtu huyo ana vidonda vya tumbo. Lakini basi vinasababishwa na nini? Yupo bakteria aina ya Helicobacter pylori ambaye ndiyo anayeweza kusababisha vidonda vya tumbo. Kupata bakteria huyo hupatikana kwenye chakula mbalimbali tunavyokula, lakini pia usafi na uandaaji wa chakula. Hapo ndipo lilipo tatizo. Watu tunaandaa vyakula bila kuzingatia usafi na uandaaji mzuri wa vyakula. Lakini mwili huzalisha asidi nyingi kuliko inavyohitajika. Tunapokula chakula, asidi huwa nyingi. Asidi ni vimeng'enyo vinavyozalishwa na mwili. Ili chakula kisagwe, kinahitajika asidi kwa kiwango fulani katika mwili. Lakini kiwango hicho kinapokuwa kikubwa, hii inasababisha kupata vidonda vya tumbo na kuwepo kwa bakteria huyo. Akiwepo anaharibu ule mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ambao ndio unaozalisha asidi mwilini kwa utaratibu unaotakiwa, na hii ndiyo sababu kubwa ya vidonda vya tumbo. Bakteria huyo ni mbaya. Anapokuwa katika tumbo la mwanadamu ndiyo anayeshambulia mfumo mzima wa mmeng'enyo ule wa chakula ambao unazalisha asidi, na hatimaye asidi inazalishwa nyingi mwilini na unaweza kupata vidonda vya tumbo. Lakini pia kuna utumiaji wa dawa za maumivu kiholela. Watu wanatumia dawa za maumivu kiholela bila kufuata ushauri wa daktari. Matumizi ya viungo vikali. Wengi tumezoea kutumia viungo vikali katika chakula. Unaiandalia familia yako chakula, unapika, unafikiri vile unavyounga vitu vikali, unaona ndio mapishi. Sio, hiyo ni hatari. Tumia tu utaratibu mzuri wa kuandaa chakula kwa kutumia viungo vya kawaida. Viungo hivyo kuna pilipili, kuna chizi, kuna viungo vingine vinaitwa ajinamoto. Vyote hivyo vinaharibu mfumo mzima wa chakula na hatimaye unaweza ukapata vidonda vya tumbo. Vyakula vya mafuta mengi kama samli, chokleti, jibini, chapati zenye mafuta mengi alafu zimepikwa na unga uliokobolewa, yani vinaashiria vikubwa sana vya kuweza kukusababishia vidonda vya tumbo.
Lakini kuna vyakula vilivyokobolewa. Wengi tunakoboa vyakula vinakuwa ni vyeupe, tunatumia, tunaona ya kwamba hapo tuko sahihi, kumbe tunaharibu mfumo mzima wa umeng'enyaji wa chakula, hivyo hutusababishia vidonda vya tumbo. Uvutaji wa sigara, tumbaku, unywaji wa pombe, vyote ni visababishi vya vidonda vya tumbo. Vyakula vigumu au vizito sana vikiwa vimekobolewa, hiyo ni hatari. Tunakula vyakula vigumu alafu ni vizito, vimekobolewa, vimekuwa vyeupe kabisa. Yaani unga unaambiwa naomba ile dona nyeupe kama mzungu. Aise, hapo subiria tu vidonda vya tumbo. Halafu vinaliwa wakati ambao sio sahihi. Chakula hicho kigumu, ugali wa sembe nyeupe unaula usiku saa 5 au saa 6, halafu ukimaliza unaenda kulala. Angalia mboga uliotumia pia nayo ni ya mafuta. Nyama yako imekaangwa na mafuta mengi, unatumia hapo hicho chakula, halafu unaenda kulala. Matokeo yake unazalisha asidi nyingi katika tumbo lako na hatimaye una uwezo mkubwa wa kupata vidonda vya tumbo. Tumeacha ule utaratibu ambao Mungu alitupatia. Tumejiongeza wenyewe kwa utaratibu wetu tunaojua, lakini muumbaji wetu alitupa utaratibu mzuri, akatufundisha ya kwamba tule mimea, mboga mboga na matunda ambao ndio mlo mzuri utakaojenga afya zetu. Tukisoma kile kitabu cha Mwanzo mstari wa 29, anasema mboga, miche na mimea ndiyo itakuwa chakula chenu. Sasa sisi tunaenda na lifestyle, mtindo wa maisha. Tunakula vyakula tunavitengeneza wenyewe tunavyojua. Tunaharibu sana kinga za miili yetu na hatimaye kutuletea vidonda vya tumbo. Lakini kuna dalili za vidonda vya tumbo. Kaa makini, sikiliza kwa makini, uvijue hivyo vitakusaidia kujikagua, kujitathmini ili ujue dalili hizo, na ukishazifahamu basi pata ushauri wa madaktari. Maumivu ya tumbo kwa juu. Wengi wanalalamika ili tatizo la maumivu ya tumbo. Lakini pia unahisi tumbo linawaka moto. Unapohisi tumbo linawaka moto, usikae tu ukasubiri tatizo lako likawa kubwa. Ona ushauri wa daktari. Tumbo linajaa gesi, unakula kidogo umeshiba. Tumbo linapojaa gesi unakosa hamu ya kula, kila kidogo, yani ni tabu tu, hujisikii vizuri. Elewa hiyo ni viashiria vya ugonjwa wa tumbo. Unahisi kiungulia, wanaume kupoteza uwezo wao, kuharisha au kutapika. Vyote hivyo ni viashiria vya kupata ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Ukiona dalili hizo usisubiri, wahi mapema, kapime, vipimo vitaonyesha, na vitakapoonyesha basi utawahi kujitibu tatizo hilo. Lakini huyo bakteria ni bakteria ambaye anahitaji dawa, na dawa hiyo ni lazima iwe na matibabu ya aina tatu. Aina tatu itakutibu wewe vizuri, kwa sababu anaganda gumu sana huyo bakteria. Sasa ukimtibu bila kuwa makini, unaweza ukaharibu au tatizo likawa la kudumu. Hakikisha unapotumia dawa, hata kama umeenda kupima ukapewa dawa, fuata utaratibu wa unywaji wa dawa, ili ile dawa ikamtibu yule bakteria, ikatibu vidonda vilivyochubuka kwenye utumbo. Lakini zipo imani potofu.
Na ndio zimejaa sana huko mtaani au kwenye jamii inayotuzunguka. Imani hizo, yani kuna madaktari zaidi ya madaktari. Wengi wanakwambia kanywa maziwa. Wanatoa ushauri kwa watu huko mtaani, kanywa maziwa. Usidanganyike, maziwa sio dawa ya vidonda vya tumbo. Maziwa yatakupa nafuu ya muda tu. Baada ya hapo tatizo linarudi pale pale, na litakaporudi linarudi kwa ukubwa zaidi. Ni sawa sawa na ukuta alafu uweke chokaa. Baada ya muda chokaa ikiondoka, ukuta unarudi ukiwa unatisha. Kwa hiyo usidanganywe maziwa ya aina yoyote. Wengine wanadanganywa, wanaambiwa maziwa mtindi. Acha, sio dawa ya vidonda vya tumbo. Lakini pia wengine wanadanganywa, wanakuambia mawazo. Una mawazo, acha mawazo, utajisababishia ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Hapana, hiyo sio sahihi. Vidonda vya tumbo havisababishwi na mawazo au kukaa na njaa. Hiyo imeenea sana mtaani, watu wanakuambia ukikaa na njaa. Hapana, kukaa na njaa hakusababishi vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo umejifunza dalili zake hapa. Sasa chukua hatua ukiona dalili hizo. Lakini pia sogea katika viwanja hivi, tutaendelea kukushauri ufanye nini ili uondokane na tatizo hilo. Lakini kuna kinga pamoja na tiba. Inawezekana kabisa kuondoa bakteria waliokuwepo zaidi tu kupitia vinywaji na vilainishi vya mboga mboga za majani. Wengi wanasema vidonda vya tumbo havitibiki, lakini tumeacha utaratibu mzuri wa kula na kunywa, ndio maana tunasema havitibiki. Utakapofuata utaratibu ule ambao Mungu alitupatia, napenda kuitaga menyu ya Mungu au menyu ya Muumba aliyotupatia pale Edeni, una uwezo mkubwa sana wa kujikinga na ugonjwa huu au kujitibu ugonjwa huu bila kutumia dawa zile za hospitali. Kwa sababu miche, mboga mboga, matunda zina virutubisho vya kutosha ambavyo vitakusaidia kutengeneza mfumo na kinga zako za mwili na utendaji kazi mzuri. Zina antioxidant zenye nguvu zinazoweza kukutibu. Sasa vipo juisi ambazo ukitengeneza kwa kutumia matunda au mimea au mboga mboga ambazo Mungu ametupatia, zina uwezo wa kukutibu, sio kukukinga tu. Naomba nieleweke, zina uwezo mkubwa wa kukutibu bila kutumia dawa. Nitazitaja, lakini tumekuahidi endelea kutufuatilia, tutakuonyesha kwa vitendo kabisa. Ninajiandaa ndani ya wiki hii nitakuonyesha kwa vitendo. Sogea karibu na uwanja huu uone mwenyewe kwa jicho lako jinsi ya kuchanganya juisi hizi zitakazo kutibu. Nitakutajia tu kwa uchache. Kuna mboga inaitwa broccoli. Utachukua miligramu 100, utachukua na juisi ya nanasi. Kuna kabichi jekundu, kuna kabichi la kawaida la rangi nyeupe, lakini kuna karoti, kuna nyanya. Vitu hivi vinachanganywa kwa ufundi mzuri, kwa kufuata vipimo, inakuwa ni tiba. Tumeharibu mifumo yetu ya miili yetu kwa kula chipsi, mafuta mengi, nyama, wakati utakapotumia mboga mboga za kondeni. Mboga mboga, yani nikisema mboga mboga nina maana ya ngogwe, bamia, hoho.
Nitakutajia sifa za ngogwe, zinatibu magonjwa zaidi ya 20. Bali utayarishaji wake, sisi tumezoea tunaipika inachemka mpaka inaorojeka inakuwa ni mboga. Kuna staili yake ya kuandaa. Endelea kutufuatilia katika viwanja hivi, utajifunza mengi. Bwana awabariki sana. Mahali ulipo na